Savings zangu.
Oh, I increase savings zako.
Yes.
Yaani pesa iongezeke.
Iongezeke.
Ongezeke, eh?
Yeah.
Okay. Wewe kuja ongeza hapa pesa. Fungua sasa.
Sasa tufungue kwanza miguu. Tufungue kwanza miguu.
Fungua miguu.
Sawa. Unaamini kupokea hii one touch?
Yes.
Miguu inafunguliwa.
Amen.
Na Mungu ana increase your finances.
Yes.
Haya, pokea. Umefanya nini miguu yake?
Mtu anatutesa.
Nani anawatesa?
Huyu kijana kila siku.
Anawatesa aje? Ehe.
Sijui Manyuru amefunza yeye nini.
Manyuru.
Huyu Manyuru. Ai, hata tuya alitoka wapi?
Manyuru alimfunza kufanya nini?
Tumejaribu ati kanisa
We kwani hujui Manyuru alitoka wapi?
ati oh.
We hujui Manyuru alitoka wapi?
Hii sijui ni ulimwengu gani huyu Manyuru. Ati kanisa inajengwa kila siku wapi?
Sasa niulize, kwani hujui Manyuru alitoka wapi?
Ai. Huyu mtu anatuangamiza. Ati alifunza huyu kijana.
Ngoja kidogo, Manyuru anauangamiza namna gani?
Sasa alifunza huyu kijana tukitaka kuendelea ni kutolee Mungu sadaka kila wakati.
So Manyuru alifundisha huyu. Ukitaka kuelewa unatoa sadaka kila wakati.
Kila wakati.
Sasa niulize, kuna ubaya gani akitoa sadaka kila wakati?
Sasa anaharibu mipango zetu. Sasa
Piga Yesu Kristo maga.
Amen.
Shangwe na ndere.
Amen.
Manyuru amewamaliza.
ametutesa.
Amewatesa.
Yaani huyu mtu si mtu mwenye alikuwa anajua kwa kitu inaitwa account ni nini.
Huyu hakuwa anajua chochote.
Ati account ya kuweka pesa hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Sasa unasikia kitu anasema kuincrease savings zake.
Yaani inamaanisha hata account hakukua, hata hukuwa anajua kuna kitu inaitwa account.
Itoke wapi?
Lakini baada ya kuingia kwa Manyuru,
Wacha nikuambie sasa. Hii mwaka alisema Mungu venye wamesema ni way of wisdom transfer.
Ehe.
Anataka Mungu amfungulie njia za pesa.
Ehe. Njia za pesa.
Na ukataa ukubali.
Ehe.
Sahi kama account kama 4.
Akona kama kaunti 4.
Sort active.
Ehe.
Na venye anasema ati pesa increase. Alikuwa anasema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10.
Kuanzia tarehe 1.
Anataka kama 2000 2500 kila siku kusave.
Ehe. Atakuwa na save.
Sasa sema ukweli. 2000 3000 kwa siku.
Ehe. Kwa siku 2000.
Tukaona huyu sasa, wacha tuwekelee tu mambo kama ya magonjwa. At least hiyo siku ikifika ajipate kwa hospitali asianze hiyo maneno.
Ehe.
Lakini nako nikakora kakasema okay. Inaenda kwa baba kwanza.
Ehe, ataenda kwa Manyuru kwanza.
Before hiyo tarehe ianze tarehe 1. Nikuwe na hiyo ororo.
Ehe.
Nikuwe na hiyo nguvu.
Ehe.
Na unajua nini? Ai, anafaulu.
Anafaulu.
Hata sio venye alikuwa anafikiria.
Anafaulu. Sasa nikuulize. Ulikuwa umetaka kumwekea magonjwa gani?
Sasa unajua nimesukuma roho ya majini.
Roho ya majini.
Kwa tumbo yake.
Ehe.
Kitu
Majini kwa tumbo. Ehe.
Nilikuwa
So kazi ya hiyo majini ni nini?
Tulikuwa nataka tufunge hii mambo yake hii ya pesa, anaisema pesa hii Mungu wa Manyuru hii. Hii pesa atumie kwa hospitali.
Ehe.
Tu sasa hata hii hesabu yenye ako nayo hii hatuonangi vitu kama hii. Mtu
Amuonangi vitu kama hii.
Anapiga hesabu ya kufungua biashara mara moja, biashara kama tatu. Apiki moja yenye watu wanasema ati biashara moja.
Ehe.
Sasa alikuwa anasema hii mwaka venye inaenda kuisha Disemba, biashara kama tatu mara moja.
Ehe. Disemba kama tatu Mara moja.
Hiyo sasa.
Pigia Yesu makofi. Shangwe na nderemo. Na unajua msumari ya Waluya wa Yesu?
Hiyo tafadhali leo msiniekelee.
Tusikuekelee.
Juu mkiekelea.
Tukiekelea nini nafanyika?
Unajua yeye ni last born kwao.
Ehe.
Na huwa anasema kila siku akiomba, Mungu aliyeinua Daudi. Hakati ndio Daudi ya familia yao.
Huyu ndio Daudi wa familia yao.
Sasa ukiekelea msumari nakwambia hata tunahama hiyo kijiji.
Mnahama hicho kijiji.
Oh.
Wahame wasihame.
Ai, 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 ai.
Wahame wasihame. Aya, chukua msumari ya Waluya Yesu. Chukua. Aya, zungusha. Umeshikilia.
Ngoja kidogo. Mko wangapi?
Hey, tuko wengi.
Sasa mnatoka kijiji gani?
Munenga.
Munenga. Munenga ndio wapi?
Huko Kakamega Western.
Kakamega Western. Leo tunaenda Munenga. Jio unatoka wapi?
Oh.
Popote unatoka, hata kama unatazama kwa runinga. Tunaenda Kondele, Munenga, sema yako. Uko tayari? Si twende kazi.
Uko tayari? Taja hicho kijiji pale unatoka. Maana moto inashuka huko. Wachawi wanaisha. Uko tayari?
Vile tunagonga huyu, tunagonga wako pia. Vile wewe unashiriki. Okay, vile tunaachilia hapa hivi, pia tunaachilia yako hivyo tu. Amini tu hivyo.
Haya, zungusha. Msumari ya Waluya wa Yesu. Haya, 1 2 3, achilia. Nyi wachawi, kumeendaje?
Sisi tumeenda Luwere.
Mumeenda Luwere.
Tumeenda.
Ingia. 1 2 3. Haya, mwingie. Chukulu. You are free. In Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndugu, umetoka wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa hapa.
Ulikuwa umekaa hapo. Na si umetoka hapa chini?
Hapana, mimi sijaanguka.
Hujatoka chini?
Kufanya nini? Nilikuwa nimekaa hapa.
So inaonyesha kwamba Mungu amekufungua.
Amen. Amen.
Wachawi walikuwa wamekufunga. Usiendelee. Ulisema ya kwamba kuanzia tarehe 1 unaanza savings, unafungua account nyingine.
Nilikuwa nataka kuongeza.
Ulikuwa unataka kuongeza.
Na ukija JTM hata huko unajua account inakaaje.
Kwanza baba wacha tu.
Na sasa na wewe unatoanga kila wakati. Tangu uanze kutoa kila wakati kila wakati. Mambo imezidi kuwa mzuri.
Mambo imepatika. Unajua baba? Sisi ni wale wenye ulikuwa unasema tuliingianga hapa na kiatu moja. Viatu tofauti tofauti.
Viatu tofauti tofauti.
Hazifanani.
So unaona, huwa naambia watu kuna watu walikuja hapa na slippers ya red, ingine ya blue, ndio hao. Lakini leo hey! Yaani wanahesabu maakaunti na pesa ikizidi kiongezeka. Imagine mtu anakuja hata hajui kufungua account ni nini. Hata ukisema account anaona wewe kichwa yako ni mzuri kweli.
Sasa leo ulikuwa unataka Mungu akufanyie nini?
Yes. Kitu ilikuwa imeanza kwa mguu kuwasha kwa hii mguu. So ndio nilikuwa naomba Mungu aniondolee hiyo roho ya magonjwa. So nikienda sehemu yangu ya kazi nisiumwe sehemu yoyote, ndio nichape kazi mzuri.
Usiumwe. Uchape kazi vizuri.
Alafu hii mambo ya pesa hii nataka niwaonyeshe. Unajua katika familia zetu kuna wale watu walikuwa wanajulikana kama wachawi fulani na fulani. Lakini nataka na mimi nijulikane mchawi wa Mungu wa Manyuru.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mguu ilikuwa inauma. Wacha kwanza tuko. Hebu fanya nini ungeweza kufanya?
Kuna uchungu ilikuwa nasikia bado iko hapa kidogo tu.
Wapi?
Hapa hivi.
Sasa finya hapo na mkono tu. Unajua tukiwa hapa upako imejaa hapa hivi. Ukifinya tu yenyewe inatoka tu. Hakuna mtu anakuombea. Yesu yuko hapa. Yesu ndiye anafungua, sio apostle, sio Rodotas, ni Yesu mwenyewe. Unaona?
Kitu yenyewe imepotea nimeshika hapo.
So unaona ukiingia tu hapa madhabahu ya JTM ni madhabahu ya suluhisho. Yaani hii kufanya ni sisi tu tunajionyesha hapa ili mjue kuna binadamu anafanya. Maana Mungu leo akisema mkuje msimama hapa amuone mtu mtafikiria ni mashetani. Sasa ndio maana sisi tuko hapa kuwakilisha Mungu. Sio sisi tunafanya, ni Yesu mwenyewe. Mtu aseme amen.
Amen.
Ndio kile tunasema ndio Mungu anafanya. Sasa uko free. Vile unaona magoti iko free, maisha yako iko free. Unajua vile mpepo ilikuwa inaongea hapa.
Hata sijajua.
Sasa mapepo yote imeongea imeenda kusimu. Sasa leo ni kupokea tororo. Sasa ubarikiwe.
Amen.
Yaani wakiangalia kwa kijiji waone tu kuna mtu anatumikia Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Amen.
Yaani watu wajue JTM ni more fire.
Amen.
Kuja upokee ororo.
Simama upokee ororo. Niangalie. Nataka kupea speed kwa kazi ya kutajirika.
Yes.
Uko tayari?
Kabisa.
Apokea. Pokea. In Jesus name. Aya, kuja.
Power.
Sasa unaona umeonaje?
Pesa. So unaona?
Amen. Ndugu, ambia Yesu asante, maana ndiye amekufungua na amekuinua.
Sasa Yesu nasema asante kwa kunifungua. Nitakutumikia mimi na fedha zangu zote.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mimi Jose, mimi nasonga kando. Mimi nasonga kando. Wewe na mimi muongee. Mimi nasonga.
Lydia.
Yes. Powerful.
Powerful.
Unaonaje church construction? Wakati unapomjengea Mungu, naye Mungu anakujengea maisha yako.
Yes.
Ona venye huyo ndugu
From nothing. Mtu alisema slippers hazifanani.
Hazifanani.
Ndio hiyo hapo testimony.
Saizi Ako smart.
Umemuona anakaaje? Stories za account ndio anaongelea.
Paka ako na bank account.
Lakini kuna kitu ambacho nimejifunza, adui naye hatulii. Wana walikuwa tayari wameanza kurusha magonjwa. Ndio ukipata hii pesa kidogo bado uingie kwa magonjwa. Lakini anasema anajua nini? Siri.
Siri.
Yeye aliongeza nguvu pale kwa madhabahu.
Na ndio unapata kwamba Mr. Yombo, Haggai 1 verses kuanzia verses 7.
Yes.
Unapata inasema ya kwamba this is what the Lord Almighty says, give carefully thought to your ways. Go up into the mountains and bring down timber and build the house, so that I may take pleasure in it and be honored, says the Lord. 9 inasema, you expected much, but see, I turned it out to be little. What you brought home, I blew away. Why, declares the Lord Almighty? Because of my house, which remains in ruin, while each of you is busy with his own house. Unaona?
Mungu mwenyewe anapuliza.
Kabisa. Kabisa. Sasa mwana JTM. Mwana JTM. Umejionea mwenyewe. Wacha ile kusema mtu amesema. Umejionea live
live.
Ndugu, we dada, umejionea mwenyewe. Angalia, wacha tuanzie kwanza. Angalia kwanza Orodota pale.
Daughter.
Orodota pale. Anaitwa Veronica Anyiri. Unaona kwa sababu ya kutii neno la Mungu kwamba ukitii utakula mema ya nchi. Okay? Na Biblia inasema na hizi siri za ufalme wa mbinguni zimepewa nyinyi ili wale ambao wako na hizi siri watakuwa na wingi wa baraka. Angalia Ororo mwenyewe alikuwa hata alikuja hapa akafanywa deliverance. Lakini leo kwa sababu ametii nabii wa Mungu. Sasa anasapatia mtu mwanaume one touch hivi na pepo na lipuka. Unaona hiyo?
Yes.
Kwa nini? Unajua hakukuja chuchu chuchu. Hakukuja kusikia mambo ya watu. Alikuja kusikia, je, Mungu aliyeniumba alinituma duniani kufanya nini? Ndio nakuambia kanisani, wewe kuja kutafuta Mungu. Ukiona mtu anakuja chuchu chapa, chapa yeye teka yeye.
Kofi moto sana.
Sasa unajua nataka kubarikiwe. Maana leo nilisema you must be blessed. You is watching me. Wewe unayenitazama, you must be blessed. Unaona huyu jamaa akija JTM alikuwa tuna kiatu, anatembea na kiatu ya red na blue. Unaona slippers.
Kala mbili.
Alikuja na slippers ambaye hata ifanani. Mwenyewe ndiye amesema, sio mimi. Hata mapepo yenyewe unaona vile imeongea.
Inajua.
Hata hakuwa anajua kuna kufungua account. Yaani unaona kuna watu kuna lakini huyu kuna watu kuna account hawana pesa. Lakini huyu hata account tu kujua kwamba kuna kitu najua kufungua account alikuwa hata hajui. Yaani inamaanisha yeye alikuwa mtu masikini chakani.
Ho, he, ha, he.
Ho, he, ha, he. Lakini baada ya kutii hizi siri na kufundisha leo, prophetic tools, kuvunja madhabahu, kujenga hekalu, kutolea Mungu. Unaona hiyo? Leo ako na akaunti 4 na iko na pesa, na pesa inazidi kuongezeka. Kila akaunti anaongezanga, anaekanga 2,000, 3,000 kila siku. Hapana kwa mwezi. Wewe unangojea mwezi ndio weke 2,000.
Hiyo kwa wiki amechapa over 14, 15, 20.
Unajua 2000, 2K per day. Per day times 30 inakuja ngapi?
Hiyo ni 60,000.
Na times 4.
We. 120.
120.
Imagine.
Unaona Biblia inasema kwamba Abraham became
Very.
very wealthy. Why? Obeying the command of God. Biblia inasema kwenye Deuteronomy 28 verse 1 that if you obey the commands I'm giving you today, you will be lifted above all the nations of the earth. Yaani utainuliwa juu ya mataifa yote. Deuteronomy 28 verse 1. Sasa huyu ni ndugu anatii. Unaona yeye alikuwa anapanga kuongezea biashara yake. Yaani alikuwa ashaunda tayari vision yake kwamba anataka kila siku aweke sio chini ya 2,000 kila siku kwa kila account, eh? Na sasa akasema lakini naona mwili yangu sio sawa. Unaona hiyo? Magoti nauma. Na sasa nataka kuongezea biashara zangu. Lakini naona mwili wangu haiko sawa. Yeye akasema hapana. Kabla hajafanya kitu chochote, niko na nabii wangu. Vile nisema pale mwanzoni, lazima ukuwe na nabii. Vile watu wa dunia wanakuwa na mchawi. Na wewe nabii wako ako wapi? Wakati unaanza kufanya kitu unaendanga kwake. Unangojeanga wakati umepoteza kazi ndio unaanza kutafuta apostle. Wewe ni bure kabisa.
Kimeumana.
Deuteronomy 20.
Unajua lazima nikufundishe.
Kikiumana.
Hata afadhali nikutukane ni ubarikiwe.
Yes. Werevuke.
Maana you are my son, my daughter. Wacha upuze na ushenzi. Tafuta, Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na yale mengine yote utaongezewa. Tafuta kwanza. Sasa huyu ndugu akasema pana, wacha nitafute nabii wangu kwanza. Akaja kwenye Church Construction Service. Akasema leo nataka nijengee hekalu, Mungu anibariki, ndio niende nianze hii kazi ya kuinua biashara zangu ziongezeke. Na alikuwa mgonjwa, lakini baada ya kuja, maana alitii Roho wa Mungu, alitii mafundisho ya nabii wa Mungu Apostle Peter Manyuru. Yaani unaona magonjwa imetoka. Unaona hiyo pesa ilikuwa imefungwa imefunguliwa. Unaona sasa huyo ndugu ile azimio yake ya kuwa tajiri mkubwa katika familia yao. Biblia inasema kwenye kitabu cha Deuteronomy 28 verse 13. Biblia inasema you will always be the head and not the tail.
Head,
If you obey the commands I'm giving you today, you will always. Unaona?
Deuteronomy 28:13.
You will be the head.
The Lord will make you the head.
The Lord, unajua yeye anasema nataka nikuwe kichwa, vile watu wanajulikana wachawi wakubwa kwa kijiji. Nataka nijulikane tajiri mkubwa, yani mchawi wa kiroho wa Apostle Peter Manyuru, yule anayetawala vijiji kwa neno la Mungu. Yaani nataka kuwa mtu mkubwa anayemjua Mungu na kufuata desturi za Mungu vikamilifu. Yaani hiyo anaongea kiroho, haongei kimwili. Unaelewa hiyo sasa? Sasa yeye anataka kuwe tajiri mkubwa kwa familia yao, hata wale yeye ndio last born. Lakini unaona vile anakuja kwa sababu ya nini? Unajua unaweza kuwa last born lakini ukuwe tajiri kushinda wengine wote, hata kama ni 20.
Kweli.
Unakuwa tajiri hata paka unawasaidia. Kwa nini? Maana unamjua Mungu. Unaona ukiangalia Daudi alikuwa paka amesaliwa na baba yake Yese. Lakini maana alimpenda Mungu, aliinuliwa kushinda ndugu zake zote. Na ndio unaona anasema nataka nikuwe Daudi wa familia yangu. Maana ni last born. Na sasa unaona vile Mungu anamuinua. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Haijalishi wewe uko masikini, uko na madeni, uko mgonjwa, yani umekataliwa. Nataka nikuambie JTM unakubaliwa. Bora tu mradi ufuate mafundisho vikamilifu na kuambia you must be blessed.
Blessed.
Lazima ubarikiwe. Nasema lazima ubarikiwe. Na and I mean it. Unapoona mimi nasema kwamba kuna siku nitaamua tu nikae kwa gate. Wewe nitakuwa nakuuliza umekuwa JTM miaka mingapi? Unaona watu wamekuja na slippers ya red na blue.
Na blue.
Na leo wanaingiza na hiyo ni mwanzo, wanaingiza 240,000. Si namna hiyo? Unaona in a month. Sasa wewe ukiingiza 240 in a month, kwani unaweza kosa kununua gari? Unaweza kosa kununua nyumba?
Unaweza kosa kuanza kwenda ng'ambo. Kwa nini wengine waende na uko tu pale? There's something wrong with you. There is something seriously wrong with you. You are the problem. Wewe ndio shida, sio Mungu. Unajua Mungu anasema kwenye kitabu cha Matthew 9:29, according to your faith so shall it be done to you. Ni wewe ambaye uko na kasoro. Nataka tumalize hizo kasoro, na ndio maana niko hapa. Hii Sunday tunainua madhabahu. Nimekufundisha. Huyu ndugu ni mtu wa kutoa. Unaona, mapepo inasema huyu mtu ametushinda. Kwa nini? Anatoa kila siku, kila saa, kila siku, kila saa. Yaani anatoa toa, yaani anarusha rusha tu kanisani. Biblia inasema the more you give, the more you receive.
The more.
Yes.
Luke chapter 6 verse 38. It is the more you give, the more you receive. Yani vile unazidi kutoa kwa wingi, Mungu anakubariki kwa wingi. Kwenye kitabu cha Acts chapter 20 verse 30, 35, it is more blessed to give. Yani wala wanaotoa wamebarikiwa sana. Unapoangalia vile dada amesoma kwenye kitabu cha Haggai chapter 1 verse 7, 8, 9 ikienda chini. Biblia inasema kwamba vizuri sana kwamba unavuna lakini haushibi. Unakula, ukisoma pale verse 3 kienda verse 4, unakula lakini haushibi. Unavaa mavazi unasikia baridi. Ay, ay, ay. Sasa wacha niachie tu hapo. Kwa nini? Maana wewe umeacha nyumba ya Bwana. Umesahau mapenzi ya Mungu, umesahau sheria za Mungu. Ndio maana wewe ubarikiwi, ndio maana uko pale umekauka, siku nenda rudi. Unajua, wacha nikwambie, hakuna mtu anaweza kuja kwa Mungu akabakia vile alivyo hivyo, unless wewe uko na problem. Ndio maana mimi nawafundisha. Mimi kazi yangu kuwafundisha, ingine ni kazi ya Mungu. Nawafanyia deliverance, ingine ni kazi ya Mungu. Ili wewe ubarikiwe. Lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane. Tafadhali, Mungu anaweza yote. Ephesians chapter 3 verse 20. God can do more exceedingly. Ephesians 3:20. God can do more exceedingly, more abundantly, beyond what you can pray, beyond what you can ask, according to the power at work in you. Power of faith. According to your faith, God will do it. Ukitaka gari utapata, ukitaka mashamba utapata, ukitaka kwenda ng'ambo utaenda, ukitaka promotion utapata. Yani chochote unahitaji, yani Mungu atakupatia, mradi tu umetii na utakula mema ya nchi. Isaiah chapter 1 verse 9. Lakini kwa sababu mmekataa kutii, ndio maana mnalia shida. Ndio maana mnalia shida. Ndio maana itafika mahali ukilia shida na chapo wewe kofi. Maana hutaki kutii. Afadhali kuwe mkali nikusaidie. Unakuja ukilia ngenge kofi na ongezea ingine. Unajua Daudi anasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi. I was young, I am now old. I have never seen servants of God begging bread. Ama their children begging for bread. Hiyo ni Daudi, mchunga kondoo. Amezaliwa, amezeeka, hajawahi iona watumishi wa Mungu anaombaomba. Kwa nini wewe unaombaomba? Kwa nini? Kwa nini unaombaomba? Ndio Mungu anasema, unajua usiku unaombaomba Januari hadi Januari, December hadi December. It cannot happen. You have a problem bwana. Kuja uombe upone. Kuja uombe ufunguliwe. Kuja tekeleza haya mambo. Ushakuwa delivered. Yani tenda Biblia. Wacha tusome kitabu cha James chapter 2 verse 17. James chapter 2 verse 17. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Ili Ibrahim akaitwa baba wa imani. Tusome haraka. Ili Ibrahim akaitwa baba wa imani. Baba
Wa imani.
Wa imani. Tusome uko tayari?
In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action,
Ikiwa imani haiambatani na matendo, Imekufa.
is dead.
Endelea kidogo.
But someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by deeds.
Endelea.
You believe that there is one God? Good. Even the demons believe that and shudder. Wanatetemeka.
Yeah.
You foolish person, do you want evidence that faith without deeds is useless?
You foolish. Unaona wewe? Sio mimi nasema.
Ni maandiko.
Biblia inasema. So kwa mimi nasema wewe ni mjinga, wewe ni pumbavu, shenzi. Bure kabisa. Sio mimi, ni Biblia. Biblia inasema kwamba wewe mjinga. Yaani wewe siona kwamba imani bila matendo imekufa. Wewe unasema ati imani haina matendo. Nakwambia wewe kuja na imani yako bila matendo na mimi nitakuletea imani yenye matendo. Sasa uwe mtu wenye imani ya matendo. Sasa ni Ibrahim, hebu endelea hiyo. Tusikie vile Ibrahim.
Was not our father Abraham
Was not our father Abraham
considered righteous for what he did?
considered righteous, yeah, for what he did? What have you done to be considered righteous, to be right with God? Nini umetenda ambaye itasemekana wewe uko sawa, right ni?
Uko sawa.
Uko haki na Mungu.
Yes, uko sawa sawa na Mungu.
Uko sawa na mapenzi ya Mungu. Inamaanisha lazima kuna kitu umetenda.
Yes.
Umetenda nini? Endelea.
Ikaendelea ikasema, when what he did when he offered his son Isaac on the altar.
Unaona alitoa sadaka ambayo Mungu alimuitisha.
You see that, yes.
Sadaka ni nini? Mungu alimjaribu. Alimjaribu, chukua huyo mtoto peke yake. Hauna mwingine. Imagine mtoto yani
Mbele na nyuma.
unajua ingekuwa kama 2025. Alafu apostle anasema chukua mtoto huyu ni peke yake na umezeeka. Unajua very well huwezi zaa tena.
Ulete.
Alafu utaambiwa enda uchinje. Utasema apostle devotion.
Kabisa.
Ndio maana unaambia watu wewe ile pesa uko nayo ni kidogo. Hata haitoshi rent, haitoshi school fees. Tolea Mungu hiyo sadaka iwe kama mbegu. Na Mungu atakupatia baraka mbadala ambazo utashindwa mahali pa kuweka. Lakini wewe utaona ni kama mtumishi wa Mungu anataka kuibia. Na kuambia neno la Mungu halinanga mchezo. Biblia inasema the more you give, the more you receive. So inamaanisha nini? Vile Ibrahim alifanyika baba wa imani. Kwa nini? Kwa matendo, kwa kutoa, kwa kufanyia Mungu kazi, kwa kutii. Ndio maana mbingu zilifunguka. Na malaika akaita kutoka mbinguni. Kitabu cha Genesis chapter 22. Malaika wakaitisha, wakasema, wakaita kutoka mbinguni. Mungu akatuma malaika akamwambia, ambia Ibrahim, maana amenitii, kwa kubariki nitambariki, kwa kuinua nitamuinua, na uzao wake utakamata milango ya maadui. Yaani kwa njia nyingine maadui hawatakuwa na nguvu. Kwa nini? Kutoa. Kwa nini? Kutoa. The more you give, the more you receive. Inaposema jengea Mungu hekalu, church construction, tolea Mungu church construction. Inaposema dedicate, protect biashara yako, dedicate. Dedicate maisha yako. Hii attacks ya mapepo hii inaitwa personal dedication. Fanya personal dedication ili hii mapepo unalala usiku, unakuta unalala na mapepo, unafikiria unalala na bibi ama na msichana, ama unalala na mwanaume, na kumbe ni mapepo. Fanya personal dedication. Tumia mafuta. Nakwambia dedicate maadui. Toa pesa ya kuinua madhabahu. Biblia inasema kwenye kitabu cha 2 Samuel chapter 24 verse 24, 25, 26, kulikuwa na tauni katika nchi ya Israeli, na ili tauni ikaisha, ilibidi Daudi ambiwa na Mungu, niinulie madhabahu, unichinjie sadaka. Na Biblia inasema kwenye verse 25, vile alitoa sadaka na kachinja akainua madhabahu, Biblia inasema immediately, yani hapo na papo pa vile tu alichinja hivi, mara moja tauni ikaisha. Watu walikuwa wamekufa wengi na vifo zikakoma. Yaani kuna shida ambazo zitakoma wakati tunainua madhabahu. Ndio hii Jumapili lazima uinue madhabahu. Jitayarishe na sadaka yako. Kuna hizo shida ambazo shetani amekupangia hii Oktoba. Nataka tusimamishe zote. Nataka uende mbali.
Hii mambo ya kung'ang'ana na maisha inaweza fika mwisho. Nataka ifike mwisho. Kama ni mbaya ni mbaya. Mimi nimeamua Apostle Peter Manyuru. Niliitwa na Mungu. Niliitwa na Mungu nikusaidie. Hii Jumapili njoo na uinue madhabahu. Ile moto mtaona hii Jumapili. Nakwambia wachili umeona. Kutakuwa na moto si ya kawaida. Mungu atafungua watu. Mungu atafungua mbingu. Mungu ataondoa magonjwa, laana na uchawi. Na nakwambia utaenda mbali. Hii mwezi Oktoba kama una kazi lazima upate. Yeah, kama una ndoa lazima upate. Kama ndoa yako imevunjika lazima Mungu akupatie restoration. Yaani kutakuwa na double restoration hii Sunday. Maana hii ni mwezi ya kwanza ya restoration. Na hii ni Sunday ambayo ni ya kuinua madhabahu tunapoanza season ya restoration. Na tena tutainua tukimaliza. Yaani hii ni tunaanza na kuinua madhabahu ili Mungu atutetee na tutamaliza kwa kuinua madhabahu. Na ndio maana hii Sunday tuinua madhabahu against monitoring spirit. Maroho inayokuchunguza. Kuna mende zimejaa kwa nyumba yako. Hata ukipuliza mende kwisha.
Hii tunaona kwa street. Azisikii.
Kuna panya. Hata unaipatia chakula lakini haikuli. Ukiweka dawa ikuli. But kama kuna dawa inakula.
Inajua harufu ya dawa.
Inajua harufu ya dawa. Ni mapepo. Nataka tumalize hizi vitu na umaskini na ufukara. Sasa
Dada anaitwa Sali mbio mbio pastor. Sali shabiki wetu na mwana JTM kutoka Kajiado. Shabiki wetu najua saa hata anafuatilia. Akakuwa na mume wake wameanza biashara yao, kaduka kakashika vizuri kwa hiyo area yenye wanakaa. Kidogo kidogo vile umesema panya. Wanatega dawa, panya wasikii. Wanakuja asubuhi panya anatoboa kila unga. Anatoboa kila unga wa chapo, wa kupika, anatoboa mafuta, anatoboa sukari. Wakiteka dawa hakuna. Akakimbia hapa akachukua prophetic tool. Sema akamwaga akamwaga. Anasema alikutana na panya, kuku hata hafiki. Ukubwa. Wamelala. Alichukua tu anointing oil akachanganya, alafu akamwaga akamwaga, akanyunyiza kila mahali. Kikaumana.
Nao ndio watu wanajua siri.
Alafu bwana kutoka nje wakapata mtu uchi. Bwana yake alikuwa na very powerful testimony. Wakafuatana na yeye uchi. Kiliumana.
Unaona hizo ni siri. Na kama angejua siri panya ingefilisisha hapo. Na mchawi angepatikana. Sasa nataka tumtolee Mungu sadaka. Let us give. Bible says give shall be given to you. Nataka tutoe dedication zetu. Nataka leo kila mmoja ambaye amenisikia. Nataka kuamini Mungu kwa kitu fulani. Unaona? Unaona kuna yule mama widow of Zarephath, Yeye alikuwa anakula chakula ya mwisho. Na mtumishi wa Mungu akasema, nitengenezee kwanza mimi. Na maana Mungu wangu ata provide unga haitaisha, na mafuta ya kukanda unga haitaisha. Kufuatana na neno la Mungu. Yaani nakuambia ile sadaka utatoa, yani itafungua madirisha za mbinguni, yani pesa haitaisha katika maisha yako. Nataka leo kuna kitu ungependa kutolea Mungu sadaka. Nataka tu tutoe sadaka mzuri. The more you give, the more you receive. Nataka utolee Mungu sadaka. Sadaka utolee Mungu sadaka leo. Nataka udedicate adui, udedicate kazi, udedicate ndoa, udedicate familia. Yaani hebu yombo. Hebu unajua ona Vision TV na Vision Radio unajua wengine anakuwa chap chap. Hata wengine wanasema sasa apostle, tayari tumeshasikia injili.
Ameshamaliza.
Sasa tunataka tutoe, tunatoaje? Na tuko kwa radio.
Ingia pale katika simu, najua kwamba Kefa utatuwekea wale ambao tunatazama katika runinga ya Aviation TV tuwekee pale, na kama unafuatilia katika Aviation Radio ingia pale katika simu yako, tunatumia paybill kila wakati. Sitaki kuzungumza. Ukifuatilia Aviation Radio unasikia watu wanapiga simu wakishuhudia hizi paybill wakiwa mbali, ndio hivyo, hicho ndio kifunguo chao. Maanake watu wamekuwa hospitali wakidedicate, wanapokea uponyaji. Umesikia na masikio. Hizi sio namba za kawaida, ni very special. Na kwanza leo tuko na baba mwenyewe studioni. Ukidedicate inaingia direct katika madhabahu, baba mwenyewe yuko hapa. Ingia pale katika simu yako, lipa na M-Pesa. Paybill ambayo tunatumia ni moja tu, ambayo ni 651447. Account name unaweka JTM. Lipa na M-Pesa paybill. Nataka tuende polepole ushike vizuri.
Na wanakuambia ukiweza hata isave katika simu yako, andika mahali kwa ukuta ya nyumba, kwa kitabu. Hii ndio kifunguo chetu sisi wana JTM. Hii ndio siri. Popote pale tulipo, hii ndio inatufanyia mambo yetu yanakwenda upesi sana. Ingia pale katika simu paybill ambayo inazungumzia ni 651447. Account name JTM. Na wewe pia ambaye uko pale lakini unasema kwamba labda kutumia paybill ka process kale, uko sorted kabisa. Kuna nambari hapo unaingia tu na send direct katika M-Pesa na inafika katika madhabahu. Wakati ndio huu na ni sasa hivi. Ingia pale katika simu, nambari ya M-Pesa ambayo inazungumzia ni 07 01 03 66 90. Nambari ni 07 01 03 66 90. Na utamu wa leo, baba yuko hapa. Ukiweka pale, baba yuko hapa. Direct uko sote.
Na kujenga hekalu hujawaelezea.
Wale wa church construction uko pale, unataka kujengea Mungu hekalu wakati huu, vune baraka hizo wakati huu, baba yuko hapa direct. Ingia pale katika simu yako, paybill ambayo tunatumia hii ni ya church construction. Wana JTM wa kujengea Mungu hekalu. Ingia pale katika simu, paybill ambayo tunatumia ni 318818. Account name unaweka JTM. Paybill ambayo tunatumia church construction ni 318818. Account name unaweka JTM. Uko tayari pale? Narudia kwa mara nyingine, church construction paybill 318818. Account name JTM. Kwako baba, wale ambao wanajiunganisha, wale ambao wanatoa, labda uweze kunena jambo kwa sadaka zile.
Kile nataka wewe popote ulipo. Nataka, unajua hii ni mbegu unapanda. Usichanganye miwa ukachanganya na kofi inaitwaje?
Kahawa.
Na kahawa. Ukachanganya na tea.
Majani chai.
Hapana. Unajua sadaka unatolea Mungu kama agano. Okay? Na agano liko na sababu. Ukidedicate kazi, ombea sadaka ya kazi, dedication na utume. Kama ni fungu la 10, ombea alafu natuma. Inaweza kuwa una support church construction. Ombea church construction yako alafu natuma. Yaani kila sadaka iko na purpose yake. Ni vile inasema kitabu cha Galatians chapter 6 verse 7. Inasema each man should give. No, inasema kwamba do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Inamaanisha ukipanda mbegu utavuna mbegu. Ukipanda kuku, farming ya kuku utavuna mayai, utavuna nyama. Yaani kila farming chochote tunapanda ndicho tunavuna. So ndio verse nasema don't be tired in doing good. At the proper time we reap a harvest if you don't give up. Kwa njia nyingine, kile unahitaji tu ni kuweza kupanda mbegu yako vizuri sana. Vile Ibrahim alifanya, pia afanye. Dedicate mtoto wako, dedicate bwana yako, kama unataka kudedicate bwana. Unaposoma kitabu cha Job chapter 1 verse 4 and 5, unaona kwamba Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa kila mtoto, sadaka kwa kila mtoto. Watoto 10, kondoo 10, mbuzi 10. Yaani kila mtoto na sadaka yake. Yaani unapotoa unatolea agano la kila mtu. Yaani kama una dedicate watoto, dedicate each mtoto.
Unajua nakufundisha, lazima kwa nini Ayubu, mbona Ayubu sasa kuchukua tu ng'ombe 10 aseme na dedicate watoto? Ama ng'ombe moja dedicate watoto. Anachukua kila mtoto na ng'ombe yake. Kila mtoto na mbuzi yake. Kila mtoto na kondoo yake. Kwa nini? Kwa sababu kila mtoto ako na vipawa zake, ako na maono yake, ako na maisha yake. Sasa ndio nakwambia usidedicate ati biashara unaweka yote unajua kila biashara iko na challenge zake. So na iko na maagano yake, iko na adui wake. Ndio maana unahitaji kudedicate separately. Kama unatoa fungu la 10, tolea Mungu fungu la 10, maana utapokea baraka ya fungu la 10. Na kuna watu ambao hawatoangi fungu la 10 ama hawajawahi toa. Nataka siku ya leo anza na ile uko nayo, tolea Mungu fungu la 10. Maana Biblia inasema unapotoa fungu la 10 milango ya mbinguni itafunguliwa. Kwenye Malachi chapter 3 kuanzia verse 9 ikienda 10. Usimuibie Mungu, tolea Mungu fungu la 10. Nataka niombee sadaka zako ambazo unatoa. Kama ni church construction naombea zote. Biblia inasema kwamba Philippians chapter 4 verse 19. Biblia inasema kwamba the Lord shall supply all your needs according to his riches in glory. Yani vile unahitaji Mungu atasupply kwa mapenzi yake. Maana yeye ni tajiri katika utukufu wake. Yani ukitaka kazi, yani chochote unahitaji, uponyaji, nataka utoe tu sadaka. Ndio nakwambia kuna watu leo ni wagonjwa, Ni wagonjwa. Vile tu utatoa sadaka ikiingia tu ATM kwa paybill, magonjwa imetoka. Pressure imetoka. Sukari imeisha. Mtoto amepona. Mzee amepona. By fire, Nataka nikuombee.
by power.
Inua sadaka yako. Inua tarakilishi. Yaani mobile hii, inua. Inua mobile yako. Nataka nikuombee. Hata mimi nainua yangu. Inua tu, nataka nikuombee. Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante kwa hiyo mtazamaji, kwa hiyo mwanadada huyo ndugu. Nabariki hizo sadaka zote ambazo wanatoa. Mbinu ambayo unatolea wale ambao wako ng'ambo. Ile njia utatumia kutuma kutoka ng'ambo. Nataka ujue mimi nakutazama na Mungu anakutazama, ananitumia mimi. Vile unaniona ndio vile Mungu anakuona. Wewe ambao uko kwa nyumba, Mwingine anasema hii ndio sadaka imebakia peke yake. Tuma hiyo sadaka. Hiyo sadaka kesho kuna mtu Mungu atatuma, atakupatia pesa kushinda vile uko nayo. Utabarikiwa mara 100. Kitabu inasema, kitabu cha pale Mark chapter 10 verse 29. 30 31. Biblia inasema chochote unatoa kwa ajili ya Kristo, chochote kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo, unabarikiwa mara 100 na zaidi. Na baada ya hiyo utakuwa na uzima milele. Wa mwisho utakuwa wa kwanza. Wa kwanza. Unaweza kuwa leo unaona wewe ni bure. Acha nikwambie, Mungu atakuinua, utakuwa bure, utakuwa number 1. Nataka tu nikuombee hiyo sadaka yako ambayo unatoa. Chochote unatoa kwa ajili ya neno la Mungu. Umesikia? Na tayari unasema enough is enough. I must be blessed. You must be blessed. You must be blessed. The more you give, you must receive. The more you give, the more you receive. I want to bless you. Nataka nikubariki. Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naweka sadaka zote mikononi mwako. Unajua nafsi na roho za watu. Unajua ni kwa nini wanatoa. Mungu, supply all their needs according to riches in glory. Mungu, nafungua financial breakthrough. Nafungua kazi, nafungua ndoa, nafungua baraka. Naachilia breakthrough, restoration, urejesho ambao sio wa kawaida. Chochote mwovu shetani aliiba, sasa hivi kupitia kwa hii sadaka, I release restoration. Naachilia urejesho wa baraka. I release restoration of your blessings in the name of Jesus Christ. Pokea afya njema. Receive your healing. Receive your breakthrough. Receive your visa. That which you desire. I prophesy as your prophet. Receive it. Receive your blessing. Prosper in the name of Jesus Christ. Pokea hiyo nguvu. Biblia inasema kwamba remember the Lord. It is he who gives you power to become rich. Receive that power by that sacrifice. Be rich like Abraham. Be wealthy in livestock, in silver and in gold. As God bless Abraham, receive your blessing. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
Ambaye pengine umetujoin sasa hivi. Umetujoin na ujue na umeona umepata tu saizi tunatoa sadaka na hii tuko live. Nataka sijui kuna shida gani, toa tu sadaka hata kama hujasikia injili. Nataka ujaribu. Mimi apostle, naitwa nabii wa Mungu. Mimi ni Ororo Master. Nataka ujaribu tu utoe sadaka yoyote na kuambia uone vile Mungu atakubariki. Hakuna mahali Biblia inasema mjaribu Mungu ile tu kwa kutoa. Kwenye kitabu cha Malaki Biblia inasema test me in tithes and offering. Nataka ujaribu Mungu wangu leo. Kama utapona, kama utapata promotion, kama maadui hawataisha. Nataka nijaribu, dedicate hao maadui leo. Na Mungu atakubariki. Na Mungu atakubariki na Mungu atamaliza. Nataka utume sadaka yako. Dedication. Kwenye dedication pay bill. Pay bill number. Ndio sasa umejua ni saizi hivi. Pay bill number ni 65 14 47. Account name JTM. Pay bill number. Yani M-Pesa pay bill number. 651447. Account name JTM. Kwa lugha ya Kiswahili, wewe ambao hujui Kiingereza, namba ya paybill ya kutuma sadaka zako za dedication ni 651447. Tuma pale na Mungu atakubariki. Account name JTM. Tarudia tena, nambari ya M-Pesa paybill, paybill ni 651447. Account name JTM. Account name JTM. Na kwa wale ambao hawajui kutumia paybill, unaweza tuma kutumia M-Pesa line. M-Pesa line ama the M-Pesa line is 07. This is for those listening over the radio. For those on the TV, you can see on the screen. But for those listening over the radio, you can send your money through M-Pesa. 0701 03 66 90. I will repeat again. M-Pesa number 0701 03 66 90. You can send your money, your sacrifice on that M-Pesa number. And for those who are doing church construction, you can also use that M-Pesa number, or alternatively, you can send your church construction to church construction pay bill number. And the pay bill number is 318818. Pay bill number for church construction is 318818. Account name JTM. Yani unaweza tuma sadaka zako kwa wale ambao hawajui Kiingereza. Nataka utume kwa M-Pesa number, M-Pesa number 0701 03 6690. Tarudia tena namba ya M-Pesa ni 0701 03 6690. Tuma pale naye Mungu atakubariki. God will bless you and God will lift you. So nataka twende, I want us to go to the altar of JTM. We go for our dedication service. Yani endelea kutuma sadaka yako. Tunapoingia dedication, nenda kuwekelea praise officially ya dedication. Unajua hii ni ibada maalum, special. Tena sio mchezo. Yani nakwambia leo hata utabarikiwa, hata nakwambia hata after now ile testimony utaanza kusikia watu hapa. Hebu yombo. Hebu waambie wanatumaje hiyo testimony.
SMS number hapa na
Maybe ambia Aviation TV.
Yes.
Pia watuwekee kwa Screen pale.
screen pale. Testimony pale unaelekeza katika 23275. Our SMS number, na tayari papani vile tumeanza tu hivi Zinamwagika hapa, tutakuwa tunapitia pitia. Naingia pale katika simu, andika tu ujumbe.
Ama wacha after dedication watatuma.
Yes. Yes. Watatuma.
Watawekewa.
Yes.
Lakini kwa saizi wacha tu watume sadaka zao kupitia hizo paybill number, M-Pesa number, alafu sasa tukimaliza tukuje sasa tuingie Yeah.
Yes. tuchukue ushuhuda. Sawa kabisa.
So kwa hivyo nataka tuende kwa madhabahu ya JTM, tuchezee Mungu tunapotuma sadaka. Biblia inasema God loves a cheerful giver. If you are a cheerful giver, God will make all grace abound to you. You will have all that you need. You will abound in every good So kwa hivyo, Aviation TV, twende ngoma.
work.
Endelea kutuma sadaka yako one by one mpaka ubarikiwe, mpaka maadui waibike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Inua sadaka yako. Father, I say thank you for this service today. I bless your people by this offering today. Whatever dedication they are doing today, Lord, I bless it. I decree prosperity and blessing upon your people. Lord, you say the more you give, the more you receive. It's more blessed to give than to receive. Lord, I say thank you because you're blessing your people. It is in Jesus' name we pray.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.